So that by the time ana settle ndo anaanza sasa kulipia ile permit.
Now let's wrap up Business Prime with a lighter story on tea farmers in Kandara constituency, Murang'a County, who have received the announcement of an increase in the monthly payment for tea leaves by the Kenya Tea Development Authority, that's KTDA, from 25 to 30 shillings per kilogram. The increase is part of an ongoing reform on the tea sector aimed at increasing farmers' income and ensuring that farmers benefit more through value addition to the crop.
Wakati ile majani kilipo mzuri, hata sisi watu wa biashara, kuna mtu anaitiza mchanga, mwingine mawe, mwingine kagoto, hapo na biashara inakuwa kubwa. Sasa hapa mimi nikapata bei. Kwa hivyo ningeomba tu serikali iongeze hiyo, hata kama naweza kuongeza, iongeze hiyo bei ya majani, ndio hata sisi wenye biashara tupate na kazi.
Furahia kwa kuongezewa hiyo shilingi 5. Ningeomba ituongezee hata ya bonus hii mwaka, na interest ya bonus wapunguze, na ya loan ipunguze, wapunguze, na watuongezee na fertilizer watu wanatuletea mapema.
Wale wakulima wa kahawa wanaweza thibitisha ya kwamba mwaka uliopita bei ya kahawa ilienda juu, na huu mwaka tunasherehekea kwamba serikali imepitisha kwamba kila mkulima wa majani kwa kilo moja ya majani kilo imejiongezeka kutoka shilingi 25 mpaka 20 mpaka shilingi 30 neguo.
Now that story right there of tea farmers who are happy right now wraps up Business Prime. My name is Kelly Boss. Keep watching KTN Prime.
Coming.